Here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go, here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to.
Hi sweeties, karibu tena kwenye channel yetu ya urembo, na leo naenda kuonyesha namna ya kusuka hii nywele ambayo unaiona ina wimbi fulani hivi amazing. Naenda kuonyesha ni nywele gani na nimesukaje. So let us get started. So nywele ambayo nimetumia inaitwa Super Locs kutoka kampuni ya Darling na namba ni namba 1 ya 33. So unaweza kuona huko juu iko dark kidogo na huko chini kuna rangi fulani hivi kidogo iko lighter, yani kidogo sana, lakini ipo kama ombre, lakini ni ya kwa mbali. Na pia unaweza kuona ina wimbi huko chini na huko juu kupo kama dread fulani hivi ambazo ziko soft guys, kwa ndio maana zinaitwa Super Locs. So hello sweethearts once more. Kama huja subscribe bonyeza alama ya subscribe, na kama wewe ni mmoja wetu tuendelee kuenjoy, tuendelee kujifunza. Karibuni wote. So nywele za ndani nimesuka namna hiyo, unaweza kaona nimesuka za kwenda nyuma mistari kama unasuka twende kilioni, lakini hapo mbele nimesuka vibutu vitatu vitatu. Kwa nimeanza na vibutu vitatu, nakata mstari kama kwenda twende kilioni, kisha nasuka nakata tena kama ya kusuka kibutu, nasuka kibutu cha njia tatu na kiunganisha na kingine na kingine. Kwa hiyo vibutu vitatu, lakini nywele jumla hapo mbele mistari iko 9 kwa mbele, then zimeenda nyuma. Kwa hiyo kuna hivyo vibutu vitatu, mbili, tatu kama ambavyo unaona. Afu kuanzia usawa wa sikio, yani nimesuka kuanzia mbele mpaka usawa wa sikio ndio vibutu vimekaa hapo. Kisha nyuma nimesuka hiyo mistari ya kwenda nyuma twende kilioni. Unaweza kurudia hiki kipande mara nyingi ili uweze kujua nimesukaje nywele za ndani, na nyuma nimeunganisha tu mikia. So hii nywele ina kidude juu, yani imekunjwa kabisa, kwa hiyo inakuwa ina sehemu ya hook. Kwa hiyo unaweza ukatumia sindano yako ya crochet na ukaanza ku crochet kama kawaida. Unafunga knot moja tu na haziachii hata kidogo, sorry. Haziachii hata kidogo wapenzi. Na hizi nywele ni nyepesi kuliko maelezo, yani ni nyepesi sana. So unaingiza kama hivyo ili ufunge kifundo chako. Naenda kuonyesha nyingine tena uweze kuona. Na ukishafunga kile kifundo unaivuta vuta ili kifundo kikae vizuri sweethearts. Yeah. So naendelea kusuka hiyo sehemu ya nyuma kama kawaida. Kwa inaingiza sindano kwenye nywele yangu asilia kama hivyo, sindano ya crochet. Kisha navuta ile sehemu ya kitundu naingiza ndani, kisha nachukulia mkia, nachota ule mkia na uingiza katikati ya kile kitundu ili kufunga fundo sweetheart. Ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya. Na hii nywele japo utaona vitundu vyake kidogo kama vinavutika, yani kama vinakuwa vina nafasi, lakini unatakiwa uvivute kwa chini ili ziweze kukaza vizuri na hazitoki, hata kama zitakuwa zinajivuta kidogo, lakini hazitoki wapenzi. Na ni nyepesi pia, texture yake iko very very soft, ni kama yani ni dread ambazo ziko soft, ambazo chini zina mawimbi, na hii ni rangi ni iko ombre, lakini wana rangi mbali mbali. Kwa kama nilivyokuambia hapo nyuma tayari nimeshasuka. Huko nyuma unasuka tu kawaida, hakikisha tu hapo sehemu ya kisogoni huweki nywele karibu karibu. Sasa tunahamia hiyo sehemu ya mbele kwenye vile vibutu vyetu. Unaweka rasta katika kila kibutu na pia kwenye kile kimnyororo kidogo ambacho umekisuka kama mkia kwenye butu lako ambacho umekilazia, hakikisha napo unaweka rasta. Kwa hiyo hapo naweka namna hiyo kama ambavyo unaona kwenye kibutu cha kwanza, na hakikisha rasta yako inasogea mbele kidogo ya kibutu chako kwa sehemu ya mbele ili usiache nafasi sana sehemu ya mbele, yani nywele zisionekane zimebaki nafasi sana kwenye ule urefu wa kibutu chako, ili uweze kukava na iweze kuonekana more natural. Na ukisuka hivi mtu anaweza kahisi umesuka vibutu kuanzia chini na inaonekana kama hivyo wapenzi, na unaweza ukabana katikati ukaachia au ka style vyovyote vile. Kwa ndio maana nimesuka hii style. Unaweza ukatumia huu msuko kwa nywele nyingi sana ambazo ni za crochet, yeah. So naendelea namna hiyo. Kwa naweka pale sehemu ambapo kuna kile kimnyororo cha kibutu ambacho umekisuka. Yaani ni hivi, kuna kibutu, ukishasuka kibutu cha kwanza unakiunganisha na cha pili. Kwa ile nafasi ambayo imetoka kwenye kibutu cha kwanza kwenda kibutu cha pili, kuna kama kanywele ambako umeunganishia pale, pia unaweka rasta. Na sehemu ya mbele kama hivyo na kuonyesha, Ukiona kwamba rasta yako kibutu chako kimeanzia mbali kidogo, yani umekivuta kwa mbali kidogo, weka rasta ile sehemu ya mbele ili pasiwe na nafasi ambayo imebaki hapo sehemu ya mbele. I hope you guys mnanielewa. Yeah. So asanteni sana kwa support yenu, siku zote mpo na mimi, nawapenda and asanteni sana. Hopefully tutaendelea kujifunza vitu vingi kama kawaida. Christmas inakuja, I hope tutafanya vitu vile vichache, tutafanya giveaways hopefully. Yeah, tatangazia tukianza kufanya giveaways kwa ajili ya Christmas. Actually Christmas bado mimi na kielele cha kutaka Christmas ifike. Obviously itakuja Christmas, then tutafanya vitu vingi during Christmas wapenzi, tuombe uzima na Mungu awabariki sana. So yeah. So nimeendelea kuweka nywele rasta kwenye vile vibutu kama ambavyo umeona, na nitaendelea na hivyo vibutu vilivyobakia. Hakikisha unavuta vuta kibutu chako ili kikaze vizuri, ili kile kifundo kisiwe kinene sana, kisiwe kipana sana. Kwa hiyo baada ya kusuka unavivuta vuta vile unaivuta nywele ili kifundo chako kiweze kukaza vizuri wapenzi. Ndicho ambacho tunakifanya, na lengo letu ni kupata muonekano ambao uko more natural. Yeah. Hivyo vimalaika vyangu vya mbele nimevilaza, kwa unaweza ukatumia gel ya aina yoyote na kulaza vimalaika vyako. Unapolaza hivyo vimalaika unafanya nywele yako ionekane more natural, ivutie zaidi. Kwa unaposuka nywele guys, hakikisha hizo sehemu ya mbele kwenye vimalaika usivisuke vile vimalaika. Ndio maana wengi tunalalamika nywele zinakatika, kwa sababu unasuka vile vimalaika ni vilaini kuliko nywele asilia. So namalizia hapo. Hii style ni rahisi sana na nimesuka ndani ya I think kama ndani ya nusu saa nimemaliza kila kitu. Kwa hiyo ni rahisi sana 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 sana, na nywele za ndani hazichukui muda kusuka. Na unaweza ukifumua hizi nywele, hizo nywele za ndani kama hujakaa nazo muda mrefu, zile zile nywele ambazo umesuka ndani za chini, unaweza ukasukia style nyingine tena ambayo ni ya crochet. So mpaka hapo tumefika mwisho. I hope umeweza kuona na I hope unaweza kuona how amazing hii nywele ipo. Ni nzuri, ni nzuri, ni nyepesi, alafu wimbi lake limekaa vizuri wapenzi, kama ambavyo unaona. Mimi nimependa huku chini kwenye wimbi, na pia yani ina texture mbili, na kama dread juu na ina kama ina hilo wimbi huko chini sweethearts, na hiyo rangi guys. So yeah, unaweza uka style vyovyote, ukabana katikati, nyingine ukaachia, ukabana zote katikati. Yeah. Thank you for watching and bye bye.